Utokako.
Ni njema kabisa.
Njema eh? Karibu kwa faida ya kusikiliza, ujitambulishe ni nani, halafu tupate kufahamu.
Majina yangu naitwa James David.
Ndio.
Nipo sana kwenye mitindo ya kutengeneza wadada, kusuka nywele, kusuka, kufanya makeup na mambo mengi sana kadhalika.
Ndio. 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 Ndio.
Tunapatikana barabara 9.
Ndio.
Tunaangaliana na City Boys pale ambao saloni yetu inaitwa Julius Saloni. Tunafanya vizuri.
Wewe ni mwanamitindo ambaye umebezi zaidi katika masuala ya nywele pamoja na makeup kwa wanawake, si ndivyo?
Kuwatengeneza wadada makeup.
Ndio.
Kwa nini ikawa ni wanawake na isiwe, hajalishi, na isiwe pengine watoto, mavazi labda kwa watoto, iwe makeup kwa wanaume, ama iwe tu kaka mitindo, lakini katika maana iko katika na nyanja nyingi.
Wanaume. Au shughuli nyingine, design tofauti tofauti.
Kwa nini ikawa kwa wanawake? Kwa faida na kusikiliza, pengine naye ihisi pengine kwa wanawake ndio kuna fursa zaidi.
Ni kweli.
Ndio.
Nilipendelea, alafu nilikuja kuangalia kwamba dunia sasa hivi sawa, eh?
Ndio.
Ndio.
Wanawake wanapenda sana mambo ya mitindo na wanapenda sana kujiremba, alafu pia wanawake wanafanya vitu ambavyo unaweza ukamfanyia leo, baada ya siku mbili akarudi, alafu tunatengeneza ile fursa ya pesa unaweza ukaipata kwa muda gani. Kwa mwanamke anaweza ukamfanyia huduma leo, baada ya siku mbili akarudi, baada ya siku tatu akarudi. Kwa hiyo nilipendelewa hiyo hivyo. Sio kwamba kwa sababu ya watoto, no, sio kwamba tunawachukia hapana, lakini nilipendelea sana kufanya urembo na wanawake kwa sababu najua wanawake wanajijua na wanajitambua, pia walitengenezwa kuwa warembo na wanatakiwa urembo muda wote. Kwa hiyo nikaamua kufanya nao kazi.
Wanawake wanajijua na wanajitambua.
Wanaweza, wanatambua wanachokifanya.
Hiyo wanaweza, ana umeipachikia wewe. Mimi nimesikia.
Wanaweza pia kujibu wao kama wao.
Wewe ana hiyo umeipachikia wewe.
Sijapatikia madam. Ila si unajua mwanamke ndo hivyo, akishapenda kitu anaweza kurudia pale.
Ana, mbona wewe umeshinda kunielewa? James amesema wanawake wanajijua na wanajitambua.
Ehe.
Ni kweli.
Naomba nianzie hapa.
Wanajitambua. Ehe.
Tushajaribu kuzungumza na watu mbalimbali, hususan wanaume.
Sawa. Sawa.
Walizungumza kero na changamoto ambazo wanazokutana nazo pindi wanapofanya kazi ama wanaposhirikiana na wanawake.
Wanakutana nazo
Kwenye changamoto tutakuja kuzungumza baadaye. Wewe umesema wanawake wanajua na wanajitambua. Tukianzia hapa, unahisi kwa nini wanawake wanajua na wanajitambua? Kwa wewe ambao kutokana na biashara yako au na kazi yako unayoifanya, na mpaka ukaamua wewe kwenda kufanya kwa ajili ya wanawake.
na kazi zako unazofanya.
Mimi nahisi kwamba
Alafu mbaya zaidi leo umetukuta wanawake. Kwa hiyo lazima mimi nataka kuna kitu hapa nakitaka.
ya lazima niseme ni kwamba mimi nahisi kwamba ndivyo walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, na wafikia ndivyo walivyoumbwa, kwa sababu mwanamke anajitambua na anayejijua hata siku moja hawezi kuwa mchafu.
Ndio. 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 Ndio.
Nikikuangalia kama wewe ulivyo hapo Salma,
Ana mwekea vizuri mic.
Fine, fine, kugeukia.
Aha.
Yeah, hivyo.
na nafikia kwamba hivi nikikuangalia wewe kama wewe,
Ndio.
kwanza umejiremba.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa kuwa umejitambua, alafu unajua ni nini unachokifanya na unaenda wapi.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo ulipotoka nyumbani ulijua kwamba ninatakiwa kufanya hivi. Sasa kuna watu ambao asilimia chache sana, asilimia 100, yani niseme kama asilimia 10 au 20 ndio wanawake ambao wao wajitambue, na wengine wanakuwa hivyo kwa sababu ya mazingira ambao wanaoishi. Sawa. Lakini kwa mjini hapa, kwa mwanamke yeyote anajitambua na kujielewa, kwa sababu kwanza ni jinsi ambao hobi tayari Mungu ameshaweka ndani ya mioyo yao kwamba huyu anatakiwa hivi, mimi natakiwa niwe hivi, mwanamke natakiwa niwe hivi. Ndio maana wao wanataka urembo muda wote. Kama kwa mfano unaweza ukasema natoka nyumbani naenda kazini, lakini unaangalia muda wako kuingia kazini labda saa 2, unaweza ukaamka saa 11. Unajua James anafunguaga saa 12. Saa 11 ukajiandaa, saa 1 lazima upite pale ufanye kitu ambavyo unaweza ukaenda kule na ukaonekana vipi, yani muonekano wako kawaje, ukaendelea kupendeza.
Kwa unazidi kupendeza.
Kwa hiyo ninafikia kwamba ni Mungu jinsi ambavyo alivyowatengeneza ninyi.
Mimi nina maswali mengi sana kuhusu wanawake kutokana na hiyo mitindo yako.
Kujitambua. Ndio.
Kwa hiyo sio kahisi kama vile nakereka, mimi mwenyewe pia ni mwanamke. Kwa hiyo kuna dhana ambayo imejengeka mwanamke anapojipodoa sana, mwanamke anapojiremba, anapohitaji apendeke, kuna dhana ipo nyingi kubwa kwa jamii imejengeka.
Ndio.
Tutafahamu leo kutoka kwako.